Hamna kitu kinachokwaza. I'm saying this, I'm sorry guys. No offense, but baadhi ya wanaume mahandsome wenye sura zenye mvuto, sauti ya biashara, baadhi hawajijali. Unakuta mtoto wa kiume amevaa viatu, akivua, ukimkaribisha tu nyumbani, karibu, akivua viatu ni vinanuka ng'onda, hamna hata sehemu ya kuweka pua. Akifungua mdomo kuongea, yani ni ananuka mdomo. Sijaja mwenye kikwapa. Yani mpaka unajiuliza, Mungu wangu, what is this? Nilikuwa na chat na mtu hapa, namuuliza daktari, hivyo wale watu ambao wanatoka jasho sana au harufu ya mdomo au miguu inatokana na nini? Wengi tu hawajijali, kwa sababu mtu viatu unavaa kila siku hivyo hivyo, au ni ugonjwa sijui, I don't know, lakini ni aibu sana kuona mwanaume very handsome unanuka kwapa, unanuka mdomo, ndugu yangu, viatu yani Akivua viatu hapo mnatafutana. Ina maana wewe hujui kama kuna deodorant unaweza ukanunua kwa ajili ya makwapa yako, au body splash, au is perfume. Watoto wa kiume, mtoto wa kiume raha ile ya mwanaume hasa kunukia. Sasa wewe ukifunua kwapa hivi watu wanakimbizana, wengine maofisini, wengine maofisini, yani mtu anaenda ofisini anafanya kazi, wenzie wanaenda chooni kutema mate na kuziba pua.
Na kuzibua pua.
Na watu mlivyokuwa tabia mbaya, hata kuwaambia, yani mwambie, tell this person like, you know what, I think you need to take good care of yourself. Unatoa harufu.
Shida inatokea diva.
Kama mtoto wa kiume handsome mzima wanuka mdomo, miguu inanuka, kwapa linanuka.
Na unajua
Mimi yani wanaume hivyo nakinaika, naomba tena ukaandike hivi, Diva anakinaika na wanaume wanaonuka midomo, wanaonuka miguu. Hapo bado hatujagusa soksi, hapo bado jamani makwapa, ilo boxer ndo ui.
Lavidavi.